Mwene.
Kamwene mnoge.
Tuanofuela, habari ya Kilolo?
Njema kabisa, karibu.
Asante sana.
Ana watoto watano. Mwaka 2008 asubuhi alipoamka akaona anakosa nguvu na kushindwa kutembea, na ndio ukawa mwanzo wa ulemavu huo wa miguu. Mume wake akamkimbia, na hapo tena nuru ikapotea na giza likaingia.
Unaitwa nani?
Naitwa Maila Abedi Magelanga. Kipaji cha kusuka vikapu mama zangu wakubwa walipokuwa nasuka, isipokuwa mimi nilikuwa sina sana kipaji, nilikuwa najifunza funza tu. Isipokuwa baada ya kuja kukutana na kazi ya vikapu bomba, kweli imeweza kunisaidia. Ilikuwa 2013 mwezi wa 11, nikasema na mimi naomba nijiunge na kazi ya vikapu bomba. Napenda sana kuizungumzia hii kazi, imenitoa kwenye wakati mgumu. Yaani kwa kweli nilikuwa kwenye wakati wa shida ambao hata chakula ilikuwa ni shida, mavazi ilikuwa ni shida, hata watoto wa kiume kweli nilikuwa kwenye wakati mgumu. Baada ya kuingia kwenye kazi ya vikapu bomba, kweli ndio maana mnaniona hapa naonekana kwa nani ni binadamu.
Hongera sana.
Asante.
Jina langu naitwa Sekela Mwangobola, ni mwenyekiti wa kikundi cha Matumaini. Tupo 18, tunajishughulisha na kazi za mikono, tunatengeneza vitu mbalimbali kwa malighafi rahisi ambayo ni vitenge, kanga, batiki, koba, pochi mbalimbali. Kwa kupitia kazi zetu za mikono tumeweza kujikimu kimaisha. Pia kupitia mkopo wa manispaa ambao tumepata kwa awamu mbili, jumla ya shilingi milioni 4, tumeweza kuongezea mtaji ambao umetuwezesha pia kuendeleza biashara zetu. Wito wetu sisi ni kwamba wajiunge kwenye vikundi na pia wasikate tamaa, kwani kazi zipo nyingi.
Kwa majina naitwa Bernardine Mpunga, ni mwanakikundi wa Shika. Kikundi hiki kilianzishwa mwaka 2016. Kinajishughulisha uzalishaji wa kutengeneza mikate. Shirika la Lamano ambalo linasimamia vikundi hapa manispaa iliweza kutufadhili mashine haya yenye thamani ya milioni 40. Vile vile tuliwahi kupewa mkopo manispaa milioni 5 kwa ajili ya kuendeleza biashara yetu ya mikate. Kwa kweli mkopo wa manispaa umetuletea mafanikio, tuliweza kununua baadhi ya vitu mbalimbali vyenye thamani ya milioni 5,150,000. Kwa tunamshukuru Mungu, kikundi kama kikundi kimeweza kujulikana manispaa, ndani yetu ya manispaa kwa kutengeneza kwa kula mikate yetu. Tunaweza kupika kilo gramu 75 kwa siku, ambayo inatoka mikate 350 yenye thamani ya shilingi 160,000.
Kwa majina naitwa Ashura Mdemu, ni mkazi wa kata ya Ruaha, mtaa wa Ngeleli, na kikundi chetu kinaitwa Hapa Kazi Tu, kinapatikana kata ya Ruaha. Ni kikundi cha vijana, ndio tukaandika ombi la mkopo manispaa, ambapo manispaa ilituwezesha mkopo wa shilingi milioni 5. Zile milioni 5 tukazitumia kwenye kikundi chetu kama mradi, ambapo tulinunua material za utengenezaji wa batiki, material za utengenezaji wa sabuni za maji. Tukaanzia hapo. Kingine ambacho tunakifanya kwenye kikundi, tunatengeneza vitu ambavyo ni kazi za mikono kama mlivyoziona, mapambo na bidhaa mbalimbali zinazotokana na shanga. Kwa hiyo kwenye kikundi chetu tupo wazalishaji 11 ambao tunafanya kazi kwa kushirikiana.
Kwa jina naitwa Cecilia Salim, mimi ni katibu wa kikundi kinachoitwa Samaria. Kikundi hiki kiko mkoa wa Iringa, wilaya ya Mufindi. Kikundi hiki kilianza mwaka 2017 kikiwa na wanachama 10. Tunajishughulisha na usindikaji wa vyakula. Usindikaji tunaofanya ni kutengeneza pilipili, kutengeneza viungo vya chai, kutengeneza unga wa lishe. Tunatengeneza pia siagi ya karanga au kwa jina lingine peanut butter. Tunatengeneza vitafunio vya aina mbalimbali kama karanga za kukaanga, tunatengeneza crisps za viazi na pia tunajishughulisha na utengenezaji wa vikapu. Baada ya mwaka mmoja, halmashauri ilitupatia mkopo wa shilingi milioni 1. Tuliweza kununua vifaa vya usindikaji. Tulinunua, kila mmoja aliweza kupata Kitu ambacho aliweza kutengeneza. 2020 halmashauri ilitukopesha shilingi milioni 4, na hela hizo tulizitumia kwa kununua mashine ya kusagia karanga.
Kwa majina naitwa Mary James Haule, natokea katika kikundi cha Lusungu Group ambacho kipo Mafinga mji, wilaya ya Mufindi. Kikundi chetu sisi kilianza na 2018. Kwanza tunajishughulisha na ufugaji wa kuku. Ikaonekana wenzetu katika kuhudumia kuku wakawa wategezi, kwa hiyo tukaamua kuwatoa kutokana na katiba yetu inavyosema. Kwa hiyo tukabakia watano. 2020 tukapata mkopo kama maendeleo ya jamii, tulipata milioni 3. Tukarudisha kwa muda mwafaka kabla mwezi mmoja. Tukaomba tena mkopo tukapata milioni 5.
Kwa jina naitwa Renata Mgaya. Kikundi chetu kinaitwa Tunaweza Group. Tupo wana kikundi watano. Tulianza kujishughulisha na kutengeneza mifuko ya kaki. Tukaomba mkopo halmashauri. Tunashukuru mkurugenzi. Tulipata mkopo wa milioni 2. Tukarejesha rejesho letu la mkopo halmashauri kwa miezi 6. Tukaomba mkopo mwingine tena, tukapata milioni 7. Tukaigawanya kwenye miradi hii. Miradi ambayo tulionayo ni miradi mitatu: vifungashio ambayo ni mifuko ya kaki, uyoga na wine.
Naitwa Lucy Kakitalika, ni katibu wa kikundi cha Twitange Inzuki Parudio Group, wilaya ya Mufindi, kikundi cha ufugaji nyuki. Kikundi hiki kilianza mwaka 2017 tukiwa watu 22. Tulikuwa ni mchanganyiko wanawake na wanaume. Lakini mwaka 2020 alituita afisa nyuki wa wilaya, akasema tuunde kikundi cha kina mama tu watano. Tukapata mkopo wa milioni 3. Na mkopo huo umetusaidia tukaongezea mizinga mingine, na mizinga hiyo tumesharina, tulilina na ile ya kwetu ya nyuma tukachanganya hela nyingine tukawa tunapeleka marejesho, hela nyingine tumesomeshea watoto. Pia tumeendeleza na kilimo cha parachichi pamoja na kuchonga mizinga mingine. Kikundi tuna mizinga 60 jumla, kila mwanachama na mizinga mitano mitano mitano, jumla kwa watu watano 15. Mavuno yetu ya asali ni wastani wa debe 10. Washauri wanawake wenzangu ambao hawajajiunga na vikundi wajiunge haraka kwenye vikundi, maana vikundi vinatupa faida nyingi sana.
Naitwa Mariamu Asaile Kyando, natokea kijiji cha Ikwega, kata ya Mninga. Mimi ni mwanakikundi wa kikundi cha Tulonge Group. Kikundi chetu kilianza mwaka 2018 tukiwa wanakikundi watano, wanawake tupu. Faida zetu tukawa tunaweka, tukaja kununua shamba tukapanda chai. Mwaka jana tulipata mkopo wa milioni 3 wa halmashauri ambao ulitusaidia kuboresha shamba letu la mara ya kwanza ambalo hili hapa, na tukanunua shamba jingine ambalo tayari tumepanda chai. Mafanikio tuliyoyapata kwa mkopo wa mwaka jana milioni 3, tulivyoboresha hii chai yetu, tulipata faida ya milioni 1 ambayo tulianzisha tena shughuli ndogo ndogo kama za kufuga kuku, za kulima maharage. Napenda kutoa ushauri kwa wanawake wenzangu ambao wapo kwenye kikundi kuwa vikundi vinasaidia. Mara ya kwanza tulikuwa tuelewi maana ya vikundi, tulikuwa tuelewi maana ya mkopo, lakini sasa hivi tulivyoingia kwenye mkopo tumeweza kusomesha watoto wetu, tumeweza kufuga, tumeweza kupata yani elimu za ufugaji, sababu tulikuwa tujui, tulikuwa tunafuga tu kiolela.
Kwa majina naitwa Elizabeth M. Chalamila na natokea kijiji cha Ukelemi, kata ya Ikwea. Mimi ni mwenyekiti wa kikundi cha Tuleane. Kikundi chetu kilianza mwaka 2017 kikiwa na wanachama 20. Tulifanikiwa kulima ekari 5, ekari 2 za mahindi, ekari 2 za maharage, ekari 1 alizeti. Tukafanikiwa kwenye mahindi kuvuna gunia 37, maharage gunia 3, alizeti gunia 3. 2019 shirika la SOS lilituunganisha na halmashauri ya wilaya. Tulikopeshwa taslimu ya milioni 3. Tukaja tukalima tukapata gunia 325. Halmashauri haikuchoka, pamoja tukishirikiana na kijiji wakatukopesha tena milioni 10. Tumelima ekari 30, tumevuna gunia 600. Gunia 200 tumeweka kwa ajili ya chakula mmoja mmoja gunia 10, lakini kwa watu 20 zikawa gunia 200. Gunia 116 tumeuza kwa ajili ya kupunguza mkopo wa milioni 10 tuliokopeshwa na halmashauri. Gunia 200 84 zipo store.
Mimi ni Bibi Margaret Sikahanga, ni mwazini wa kikundi cha Angaza ambacho kiko kata ya Ifunda, kijiji cha Bandabichi. Tumepewa milioni 9 ambazo tunaendeleza kikundi, ambazo tumeahidi kwamba kila mwana kikundi tutaanzisha kuku 300 300. Lakini malengo yetu makubwa kwamba tusiishie hapa hapa kwenye ufugaji wa kuku, tuwe na bucha ya kikundi. Changamoto tulizozipata, wafanyabiashara wanakuja wananunua bei ya chini, kwa hiyo hata faida hatupati. Kuku ulishaji wake mgumu. Tulisema tuongeze kipato cha batiki. Ule muda ambao saa hizi silishi kuku, tunaitana kikundi, jamani, leo tutengeneze batiki. Kwa nini tukanunue vitenge vya sare na sisi tuna uwezo wa kutengeneza batiki, ili mradi tusikwame nini chakula cha kuku.
Asante. Kwa majina naitwa Agnes John Sanga, natoka kata ya Magulilo wa kijiji cha Ndiwili, wilaya ya Iringa DC. Ni mwenyekiti wa kikundi cha Sweet Point Group ambacho kilianzishwa mwaka 2017. Walipokuja SIDO kuja kututembelea, wakatuchukua kwa ajili ya kwenda kutupa mafunzo zaidi. Mafunzo hayo ambayo yalifadhiliwa na USAID. Tunamshukuru Mungu tulipata mafunzo ya vitu mbalimbali na tukapewa vifaa. Tuliomba mkopo kwa mkurugenzi kiasi cha shilingi milioni 10 ambao tumepewa kwa ndani ya mwaka mzima tutaurejesha bila riba. Huo ulikuwa nafasi nzuri sana kwetu kwa sababu tuliweza kuongeza vitendea kazi. Changamoto ambazo zinatukuta sisi kama kikundi, moja ni tatizo la umeme. Umeme ukitokea umekatika kwetu, tunaharibu maziwa mengi. Kwa mfano juzi tumeharibu lita 110.
Mimi naitwa Eugenia Zaveli Kuzugala, wilaya Iringa vijijini. Kata yangu ni kata ya Nzii. Kijiji ninachoishi ni Kipera. Kikundi changu kipo katani Nzii Senda. Kikundi changu kinaitwa kikundi cha Mshikamano, ni kikundi cha kina mama. Kikundi chetu kilianzishwa mwaka 2018 kwa tunajifunza mafunzo ya wakati ya watoto wanaoishi katika mazingira hatarishi. Wakaja Walamano wakatuuliza, mhitaji nini tuwasaidie ili uwe mwendelezo kwa ajili ya kulea watoto wanaoishi katika mazingira hatarishi. Tukaandika maombi, tukaambia tunaomba mtusaidie mashine ya kusakata alizeti. Kweli mafanikio ni yapo, kwa sababu toka mwaka huo wa mwaka wa kwanza waliotuletea mashine tulisaidia watoto wanaoishi katika mazingira hatarishi. Tulikopa mikopo serikalini kama milioni 3. Tulivyokopa ile mikopo tuirejeshe mpaka sasa. Kwa kweli mashine anatupa mafanikio mazuri. Tupo vizuri, tunasomesha watoto vizuri, tunasaidia watoto wanaoishi katika mazingira hatarishi, tunasaidia vizuri, tunamshukuru Mungu.
Kwa majina naitwa Ngojea Alfred Mgata, ni mzaliwa wa kijiji cha Idete, kata ya Idete, wilaya ya Kilolo, mkoa wa Iringa. Niko hapa natambulisha kikundi ambacho tunafanya shughuli ya ususi wa vikapu, mikeka na kofia. Tuliona kuna fursa katika kijiji chetu kupitia malighafi inayoitwa milulu. Tukaona ni vizuri tukahamasishana vijana wa kike na akina mama na baadhi ya akina baba kuitumia fursa hii tutengeneze bidhaa mbalimbali na kuziuza ili tuweze kujikwamua kimaisha. Na mpaka sasa tumefikia kina mama 30 na vijana 5. Jumla tupo 35 ndio tunaofanya hiyo shughuli. Kikundi hiki kilianza kwa kupitia mitaji ya kwetu mifukoni, na pia halmashauri ya wilaya Kilolo Imefanikiwa kutupa mkopo baada ya kuomba mwezi wa 5, tukapewa shilingi milioni 5. Hiyo fedha imetusaidia, lakini pia tumeamua kukopeshana wenyewe kwa ajili ya kuanzisha mitaji hata binafsi.
Kwa jina anaitwa Rehema Mhombe, ni mwenyekiti wa kikundi cha ususi na ufinyanzi hiki cha Lulanzi, wilaya ya Kilolo, mkoa wa Iringa. Kikundi chetu kilianza mwaka 2007. Hapo mtaji tulikuwa nao wa shilingi 50,000. Kwa hiyo tangia tulivyoanza sasa hivi tumechukua mkopo wa 5. Na tumeona mafanikio makubwa kabisa tangia tulivyochukua. Tunaona yani tu kuna mabadiliko mazuri.
Kwa majina naitwa Zainabu Yahya Kaiwanga, natokea wilaya ya Kilolo, kata ya Nyalumbu, kijiji cha Ilula Sokoni. Kikundi kinajishughulisha na ujasiriamali, tunatengeneza vitu tofauti tofauti. Mwaka 2018 tulipewa mkopo kutoka halmashauri milioni 2, ulitusaidia katika kuendeleza shughuli zetu na tulifanikiwa kuurejesha huo mkopo wote. Bidhaa zetu hazina vifungashio vile vinavyotakiwa. Kama kuna uwezekano tutafutiwe masoko ili tuwe tunatengeneza bidhaa nyingi zaidi.